Kashuba,
Unasemaje?
wewe umekuja kwenye mji wangu, eh? Badala yake unaonekana ni mtu wa kukosa adabu mno. Kwa nini lakini?
Mimi na wewe tumeongea nini mpaka useme na kukosea adabu?
Mimi nimesikia humo unanitusi na kunituhumu pasipokuwa na sababu yoyote, eh? Ulichosahau wewe ni mzazi mwenzangu.
Mimi ni mzazi mwenzako? Ina maana wewe umezaa na mimi? Kwa hiyo mimi ni mwanamke, sio?
Hapana, wewe ni baba na mimi ni mjomba wa marehemu, eh? Nimekwambia wacha msiba upite, alafu haya mengine ndo tuyape nafasi. Mbona unakosa busara Kashuba, eh? Mimi nilijua labda ungekuwa na hamu ya kumjua mgeni ili tujenge ujamaa. Badala yake unaonesha picha mbovu kuliko umri wako.
Kutafuna, nyamaza. Kashuba, mimi naitwa Kamba Ulaya. Mimi na Kutafuna ndio haswa tunaojua chanzo cha kifo cha mwanao.
Wewe ni nani kwani?
Mimi ndiye ngariba wa kijiji hiki chote.
Aha!
Mimi nimeona bora asiende kuwa peke yake, hali ya kuwa amefikwa na msiba, na ndio maana nimekuja kuomba nilale naye.
Usijali mke wangu, mwache tu alale, hakuna shaka kwa hilo.
Nashukuru kwa kunikubalia.
Na wewe nashukuru kwa kunishirikisha. Chanuo, pole sana. Jaribu kustahimili ili na hili lipite kwa amani sana. Mungu atakuamsha salama.
Asante.
Haya, jisikie amani tu.
Sasa utafanyaje mume wangu? Mvumilie tu hivyo hivyo ili mradi tumalize msiba. Kinyume na hapo utajenga picha mbaya.
Unajua watu wanaotoka Dar es Salaam hao hawana adabu kabisa, eh? Na wamezoea hii hali ya kukosa adabu.
Sasa utafanyaje? Unafikiri mtu mkubwa kama yule utamfanya nini?
Mke wangu, najitahidi sana kuvumilia. Tena hali hii mpaka inapitiliza. Huyu Kashuba huyu. Hey.
Pole mume wangu, yatapita.
Anahisi ana nguvu kubwa, eh? Bila kujua kama yupo katika mji wa watu. Sasa huyu anajisahau. Kama jogoo ana upanga ila anachinjwa kwa kisu.
Alafu yule changudo wako amerudi. Sasa sitaki mazoea.
Kwani jamani, mbona umeeleweka mke wangu? Alafu lile tushaliongea na limeisha, mbona tena unalirudisha nyuma, eh?
Sasa kilichomrudisha kitu gani?
Hmm?
Yule mtoto wa Ngariba.
He, kumbe.
Ina maana asingerudi kwa Ngariba, angekuja kwenye msiba.
Sawa, lakini sitaki mazoea. Oho.
Sasa kwa nini unaniambia mimi nilale hapa?
Huku ni chumbani kwangu mimi na mume wangu, hivyo siruhusiwi kumuingiza mtu mwingine yoyote zaidi ya mtoto akiwa mdogo.
Kwa nini?
Chumba cha wanandoa kina siri nyingi, hivyo Mkoleni huwa tunafundishwa mambo muhimu matatu tukiwa mbilini, likiwemo la chumba changu na mume wangu.
Lakini mimi ni rafiki yako, tena wa kike.
Zipo sababu nyingi zinazofanya wewe usiingie katika chumba tunachokutana mimi na mume wangu wa halali.
Haya, asante.
Samahani Chanuo, inasemekana ulitaka kuolewa na yule mvulana aliyekufa, kweli?
Ndiyo.
Sasa ulikuwa unaenda kufanya nini mbilini wakati hujatambua umuhimu wako katika umri ulionao?
Kivipi?
Unaonekana tu tangu uvunje ungo haujafundishwa wala kupewa taarifa rasmi za ukubwani pamoja na umuhimu wa jinsia yako kwa mwanaume sahihi. Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Anakuaga.
Ah, haya tangulieni, mimi niko nyuma. Mbona umebeba na mizigo yako?
Samahani shemeji, mimi sidhani kama nikimaliza kuzika nitarudi tena hapa kwako.
Kwa nini?
Tukifanikisha kuzika salama, mimi narudi Dar.
Sawa, lakini sitakuja tena hapa kijijini?
Ndiyo, mimi hapa ni kwa baba yangu mzazi, kwa hiyo sitokaa muda mrefu bila ya kuja.
Hapo sawa. Ila usije kumsahau mzee, sisi tupo naye hapa.
Vile vile nashukuru kwa msaada wenu wa kunihifadhi hapa kwenu.
Usijali. Haya, mfike salama.
Unajua sielewi. Sikiza Kashuba nikwambie. Hii si hoja ya kusema sisi wasitushirikishe. Kwa haya maelezo machache ulionipa, lazima sheria ichukue nafasi yake kwanza, alafu ndiyo mazishi.
Ehe, hicho ndio kitu nilichokuwa nakitaka mimi.
Naomba nikuulize kitu Kashuba. Huyu mzee Ngariba ni nani?
Njoo. Njoo muone.
Pole sana mwanangu. Mungu ana maana yake kuyatenda yote haya.
Kinachoniuma sikubahatika kumuona tena.
Acha msiba uishe. Yapo mengi ya kujadili mwanangu. Maana hata huko nyumbani kulikuwa kizaazaa.
Kizaazaa cha nini?
We acha tu mwanangu.
Kaka yuko wapi?
Basi unajua shughuli zake. Hawezi kuwahi. Mbona unanitazama hivyo?
Ina maana unaniona?
Ndiyo.
Ama kweli Mungu ashukuriwe. Haya, karibu msibani.
Asante. Ila poleni sana kwa msiba. Na Mungu atawasimamia katika kipindi hiki kigumu.
Asante sana. Kumbe umekuja na Chanuo?
Hapana, yule yupo tangu jana.
Samahani mzee. Mimi hunijui wala wewe sikujui.
Wewe unaitwa Magamba Kilaonda. Ulishawahi kuja Dar es Salaam kwa kaka yako kwa lengo la kusoma, lakini ukakimbia ukaingia mtaani ili kufanya biashara ya madawa ya kulevya, kitendo ambacho kilimfanya kaka yako akurudishe kwenu Sumbawanga.
Wewe ni nani kwani?
Mimi naitwa Kamba Ulaya. Wewe huwezi kunikumbuka.
Limbija tangu mwanako ya kukaya wazee kuvanowela mama kululuta jingole ja miaka ino nanga chikula jingole ja miaka ino nanga na hembe vilimbi ja miaka ino ndio maana vana vao baba basenge swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwana koya kukaya kujando kwa chikala.